Moja kwa moja. Mshukiwa mkuu katika kesi ya mauaji ya wanafunzi 10 mnamo mwaka 2017 shuleni Moi Girls hapa Nairobi amepatikana na hatia ya kuua bila kukusudia. Akitoa uamuzi wake Alhamisi hii, Jaji Stella Mutuku amesema kwamba japo korti ilipata ushahidi wa kutosha kuwa moto ndio sababu ya vifo vya 10 hao, upande wa mashtaka haukutoa ithibati tosha kwamba mshukiwa mkuu alitarajia kuua kupitia kulichoma bweni alimokuwa ye mwenyewe amelala na wenzake. Leila Mohamed anatukunjulia jamvi letu leo kwa taarifa hii kutoka mahakamani.
Safari za mahakamani zimekuwa zikiendelea kwa miaka 5 sasa tangu Septemba mwaka 2017 mshukiwa mkuu alipofikishwa hapa kusomea mashtaka yaliyomkabili: mauaji ya wanafunzi 10, 8 waliofariki kwenye bweni huku wawili wakifariki hospitali walikokuwa wakiuguzwa. Kwa kuwa kesi hii imewahusisha watu chini ya miaka 18, mahakama imebana kuwatambua wahusika wote. Tuliowanasa kwa umbali kwenye kamera ni kina mama hawa wakijadili uamuzi wa koti uliotolewa. Jaji Stella Mutuku amesema kwamba upande wa mashtaka kupitia mashahidi kutoka shuleni na wataalamu walioichunguza kesi wamethibitisha kwamba ni moto ulioanzishwa kwenye bweni ambao ulisambaa na kusababisha maafa ya wasichana 10. Kwa upande mwingine, mahakama imesema kwamba upande huo huo haukuthibitisha nia mbaya ya mshukiwa mkuu kukusudia kuua. Miongoni mwa mashahidi 42 wa upande wa mashtaka walikuwa wanafunzi wenza ambao waliiambia mahakama jinsi mshukiwa alivyoonekana na kiberiti mapema Agosti mwaka huo na jinsi alivyotaja kuichoma shule ijapo kwa hali iliyoonekana kuwa ya utani. Akisoma uamuzi wake, Jaji Mutuku ametaja kwamba ni ushahidi wa mzazi mmoja ambao ulimpa uzito wa kutosha kwamba ni mshukiwa huyo aliyewasha moto, ijapo mtuhumiwa alikanusha madai hayo na kusema kwamba alikuwa msalani wakati moto ulipowashwa usiku huo. Mahakama imesema kwamba ushahidi wa wataalamu umetupilia mbali wazo kwamba huenda mtu kutoka nje ya shule ndiye aliyewasha moto huo usiku huo. Kadhalika, Jaji Mutuku alitupilia mbali madai ya mauaji huku akimpata mshukiwa na hatia ya kusababisha maafa bila ya kukusudia na kumtaka kuzuiliwa hadi atakapojua hatima yake. Baada ya uamuzi wa hii leo, mshukiwa mkuu sasa anaelekea katika gereza la Lang'ata kusubiria hapo Januari ambapo mahakama itatoa hatima yake kuhusu maisha gerezani. Leila Mohamed, NTV, Nairobi.